Haya, mtazamaji wangu, katika pumzi hiyo, kiongozi wa kambi ya Azimio Raila Odinga ameelezea kuwa yuko tayari kukubali matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka huu iwapo atashindwa, ili mradi uchaguzi huo uwe huru na wa haki. Raila alizungumza haya katika mahojiano aliyokuwa nayo kwenye ziara yake Uingerezani. Na aidha, kinara huyo wa chama cha ODM ameeleza kuwa tume ya uchaguzi ya IEBC ina kazi kubwa ya kujenga imani kwa Wakenya kabla ya kuelekea debeni.
I think the challenge here is just the manner in which elections are conducted in our country. If the elections are free, fair, transparent, and verifiable, I see no reason why somebody should not concede defeat and congratulate the winner. We did it in 1997. I myself said, well, we lost the elections and we will fight another time. So I see no reason why, if elections are free and fair, I should not be able to congratulate the winner. If I lose, yeah, I mean, in the event that I lose, or I can say in the unlikely event that I lose the elections, I will definitely concede and congratulate the winner. IEBC needs to cultivate confidence and give us hope that everything is going to be free and fair. We are doing these elections under very special circumstances.